Na Azam nakutana na shabiki wa Simba hapa, amekuja kuangalia Yanga watani zao.
Siwezi kuwa mwananchi hapa ndani.
Ndugu yangu inakuwaje?
Simba damu mimi. Ah, safi, mambo vipi?
Wana Yanga na kuzonga zonga sana.
Wana Yanga wanataka kujisahau, wanataka kubweteka kwamba kumfunga Azam leo basi wamemaliza show. Show baba bado ngumu. Hapa ni uwanja wa Mkapa, mvua zinanyesha baba, huko matopeni. Ngoja inyeshe tujue wapi panavuja baba.
Mzee wangu, hilo pila lilopigwa hapo ndani unalizungumziaje kwa?
Na mimi ninazungumza ki football. Yanga wameshika game. Yanga wamecheza mpira. Ukilinganisha Azam tunayoifahamu, kiukweli Azam wamepotea, wamefanya Yanga wakacheza vizuri. Siwezi mimi nacheza naongea kimichezo. Lakini kwa Azam ya sasa hivi kutoka shirikisho mpaka hapa leo sio ile Azam tunayoifahamu. Kwa hiyo kisiwafanye Yanga watani zangu wakatembea kifua mbele kwamba wamemaliza mchezo. Kuna timu zinakuja mzee, watatoka hapa wataenda matopeni huko, viwanja vibovu. Ngoja blaza, sawa. Mmeenda wapi? Wapi? Bukoba. Bukoba, uwanja wa Bukoba. Uwanja wa Bukoba unafanana na nini? Uwanja wa Bukoba si mzuri ule? Ngoja. Mwanza, hasa uwanja wa Songea. Nenda Mwanza Kirumba.
Timu ya Yanga kila uwanja ni nyumbani.
Sasa ni hivi, blaza, ni hivi. Kwanza nawapongeza wameshinda. Chanielewa? Kimichezo nawapongeza wameshinda kwa sababu huwezi kukataa. Lakini cha tatu nimeongelea kuhusu ubovu wa Azam, lakini nakwenda jambo la tatu ni kwamba waamuzi wajiangalie.
Wamefanyaje?
Lile lilikuwa tuta blaza. Idi Nado lilikuwa tuta. Tunaangalia mpira, sio kwamba hatujui mpira. Kwa sababu tu sheria zinasema awepo mmoja katikati mwamuzi. Ushanielewa blaza?
Wanaposema Yanga kabebwa hapa.
Lakini lile lilikuwa tuta.
Wanaposema Yanga kabebwa hapa.
Sikiliza blaza. Yanga amebebwa. Yanga amebebwa. Lile lilikuwa ni tuta, alafu likawatoa. Ngoja nikwambie. Ngoja. Subiri. Subiri nikuelekeze. Lile pale limewatoa mchezoni pia Azam, kwa sababu lile lilikuwa tuta blaza. Tufike wakati tu wa kweli. Sio makasiriko ya nini? Mimi na makasiriko gani? Mimi na makasiriko gani? Mimi na makasiriko gani? Ni hivi.
Leo wanaposema Yanga singetoboa hapa.
Unajua, sikiliza, mpira una vitu vingi sana. Mpira una vitu vingi sana. Jambo dogo linaweza kukutoa mchezoni. Wale Azam ile penalty kunyimwa ya Idi Nado imewatoa mchezoni. Ushanielewa blaza? Ile game nimesema Yanga kweli nawapongeza mmeshinda. Lakini waamuzi wajiangalie, wachezeshe fair. Kama tuta liwe tuta. Hilo moja hilo kuwanyima tu tayari umewatoa mchezoni, unaweza kufunga hata kwa goli 10.
Tumempa goli lake.
Kati ya Yanga aliyepata penalty nyingi ni Simba.
Kwa nini?
Ni penalty halali clear. Penalty halali mpira, ngoja nikwambie. Kwa mfano game ya polisi. Mpira wa kichwa mtu anaweka mguu, ile ni penalty direct. Ushanielewa? Hasa ya leo tuitafasiri. Beki mchezaji wa mwisho amebaki na mshambuliaji, anamwangushaje? Unaambia cheza mpira. Eneo la box ndio. Cheza mpira. Alitakiwa kucheza mpira. Sikia, ndio maana nakwambia naongea kimichezo. Game mmeshinda, game mmeshinda. Hongereni. Lakini waamuzi pia. Wamebebwa. Wamebebwa. Yanga game hii wamebebwa.
Pale anakupa pasi zote. Mimi nasikitika kwa mwakani Faisal sitamuona. Huyu kama asipenda PSG anaenda Newcastle. Pila lile una katikati na Dr. Aucho.
Kweli kweli kuna kiungo namba 6 kama pale kama Aucho katika nchi, namba 8 kama Aucho, niambie. Ni nani?
Wanasema Kanuti kule.
Ladha acha masiala. Nilisema hivi Simba hii, Simba nilisema mechi ya tarehe 25 kuwa Simba imesajili watoto wa Coca-Cola, lakini Simba hajasajili watoto wa Coca-Cola. Simba wamesajili watoto wa Center na Umtashumta kuwa wale wa Coca-Cola wale hawana uwezo. Kanute hawezi kuweza kuchana na Dr. Aucho. Jiulize, Aucho ametoka wapi? Katoka Misri. Kanute katoka wapi? Mnaweza kulinganisha? Aucho kasajiliwa milioni 800, yule kasajiliwa milioni 100, unaweza kulingana? Kuwa angalia mchezaji na hadhi yake. Usiweze kuniambia mchezaji wa milioni 70 kama kina Banda ukaja kulinganisha na mchezaji bilioni 1 kama kina Shabani Juma. Niambie leo katika kikosi bora cha Central Africa ambacho kilichotoka katika wiki hii, Dr. Faisal yuko kati pale. Niambie mchezaji gani wa Simba? Niambie katika msimu huu, na leo nakwambia leo tarehe 30, tarehe 1 mchezaji bora wa NBC wa mwezi huu atakuwa Dr. Faisal. Hakuna, hakuna, hakuna. Niliwaambia Azam, kosa lao kubwa waliofanya ni kubwa kuliko lote. Wamesema wasaliti wakina nani, wakina Shua Boy, wakina Mudathir. Niliwaambia na wachia laana. Kama wale hawajarudisha hata nafasi nani atashika? Azam leo kwa wapi? Niambie, ni sawa sawa, ni sawa sawa nyumbani unakula matembele na dagaa, unaacha nani, unaacha kuku. Hiyo haiwezekani. Chukua manake kuku uniambie katika nchi, niambie yule Kola ni bora kuliko Peter. Pale Peter ni bora, niambie kusema kweli, niambie ile pale yule Charles Katema namba 8 pale ni bora kuliko Shua Boy. Tuseme ukweli na tumuogope Mungu. Hakuna kiungo kama yule pale. Na mimi nasema na Mungu anaona kabisa. Azam Zambia yao niwaambie watashika nafasi ya 4 kama bila kurudisha wale pale. Na hii inatimia. Nakwambia nisema kocha kwanza anafukuza atakuwa wa Simba. Wa pili atakuwa na Ndamina. Wa tatu atakuwa na Kostino. Chukua haya maneno kinabii na unabii unatimia.
Koko sukala nani sio tukatele majina sio nani?
Unadhani ile ilikuwa inatokana na nini?
Ile ilikuwa inatokana na huruka na gazabu ilikuwa imejaa sana. Kuacha ubingwa miaka 4 au mitatu alafu ukaelekea kuacha tena ubingwa wa nafasi ya 4 ambao uliona kuna dalili nyingi sana kwamba huenda ungeupata ubingwa huo. Kumbuka kombe la lililopita msimu uliopita tulikuwa na dalili nyingi za kupata ule ubingwa. Ni mechi chache sana zilizotunyang'anya ule ubingwa. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba eti uone dalili kama zile alafu upoteze lengo, unapata affection sana. Yeye unakuwa unaathirika sana. Ndio maana wachezaji walikuwa wanaathirika katika hilo, wanaumia sana, mashabiki tunaumia, ukija tena viongozi nao wanaumia, anasema timu tunajitahidi kusajili, tunatoa hiki na hiki, tunagharamia hivi na hivi, inakuwaje mbona hatupati kile tunachotaka? Mwingine.